Aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko atafikishwa mahakama ya Kiambu hapo kesho kujua iwapo ataachiliwa kwa dhamana au ataendelea kuzuiliwa. Huku hayo yakijiri, mahakama ya Kahawa West inayoshughulikia masuala ya kigaidi ilikosa kusikiza kesi dhidi ya Sonko ikisema kwamba lazima uamuzi huo wa dhamana utolewe mwanzo. Tumpate mwanahabari wetu Brian Obuya na taarifa hiyo.
Atakapofikishwa mahakamani, gavana huyo wa zamani wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko huenda akaachiliwa kwa dhamana iwapo upande wa mashtaka hautatoa hoja komavu za kuendelea kumzuia. Wakili Peter Wasilwa anatathmini kuwa sheria lazima ichukue mkondo wake.
It is one thing to be charged in court and it's another to be convicted. It will depend with the evidence. So aside from the political environment and the intrigues that are going on, the courts are courts of law. They will determine based on what has been placed before it, but not on the political environment or how good you are with the government or against the government.
Sonko ambaye anaendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Gigiri alitembelewa leo Jumatatu na wanasiasa wenza akiwemo Kalonzo Musyoka na Seneta Mutula Kilonzo Jr. Iwapo Sonko ataachiliwa kesho, huenda kesi inayomwandama ya ugaidi ikaanza. Je, hii ina maana gani kwa uhuru wa Sonko?
While this court might admit him to bail, that does not mean that it will also apply to the terror charges. You will have to take plea on those charges and then apply for bail.
Kufikia Jumatatu wiki hii, polisi wa kukabiliana na ugaidi wamewatia nguvuni watu 9 wanaohusishwa na Sonko, ambao pia serikali inasema itawashtaki kwa makosa ya kupanga kuunda kundi haramu la kigaidi nchini. Hali hiyo imeleta kiwewe miongoni mwa marafiki wa karibu wa Sonko, Sonko ambaye amesisitiza kuandamwa na kupigwa vita kisiasa.
Sonko's two options now is just to sit and wait to see what the prosecution has. We might be saying he's going to be charged, and yet maybe that decision has already been changed.
Brian Obuya, KTN News.
Shukran Brian Obuya. Kwingineko mtazamaji, naibu rais William Ruto ameongoza mkutano wa bunge zaidi ya 130.